ZumaridiNews TV.
Ninamshukuru Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana, watumishi wa Mungu, kwa siku ya leo, siku yetu ya shukrani kabisa. Tumempongeza baba yetu, tunamshukuru baba yetu hata kwa jinsi alivyotupigania kuanzia mwezi ule, miezi iliyopita mpaka leo. Atukuze Mfalme Zumaridi. Sio kwa akili wala sio kwa fahamu za kibinadamu, watumishi. Tumepambana kwa kiwango kikubwa mpaka kuifikia tarehe 20. Tumepambana sana kwa kiwango kikubwa mpaka kuifikia tarehe 20 ya kupokea. Tarehe 18 Yesu ya Jumatano. Atukuze Mfalme. Tarehe 20 tukaja mahali hapa kusherehekea na kuongea muhuri. Atukuze Mfalme Zumaridi. Siku ya leo Jumapili ya mwanzo huwa ni Jumapili ya kumshukuru Mungu. Atukuze Mfalme. Kama uko Mwanza hapa hapa na umepokea vitu vyote hivyo na ukashindwa kuja kushukuru, ni kazi bure ambayo umepokea. Yule Mfalme Zumaridi. Wote hata ambao wamepokea wajitahidi wakafika siku ya Jumatano kupokea, lakini usipokuja kushukuru, hakika nakwambia vitu hivyo umepokea, sidhani kama vitadumu ndani yako. Aendelee Mfalme Zumaridi. Sidhani kama vitadumu. Labda wa mikoani waliotoka kwa kibali wakapewa na mkono wakaenda mikoani walikotoka kwa sababu ya shughuli za maana, mtangia Jumatano wiki nzima alikuwa hapo. Aendelee Mfalme Zumaridi. Lakini kwamba uko Mwanza umepokea vitu vyote vile na ishara hii hapa, na ishara ya mwanga kamulika, watu pale wanauma macho kwa sababu mwanga ndio siku hiyo. Alafu sija kurudisha shukrani kwa Mungu. Sawa na wale wakoma 10 walioponywa na Yesu Kristo, akarudi mmoja kushukuru, wale 9 waliandikiwa 0. Haielewi Mfalme Zumaridi. Hiyo haijaandikwa watumishi wa Mungu. Wale wakoma ni 19. Wakoma 9 waliopokea vitu vikubwa mbele za Mungu. Alikumbuka mmoja tu kurudi kusema asante. Na Yesu aliwaandika wote, na aliyekuja kusema asante aliandikwa. Wale 8 wote wakaishia mtini, wanaandikiwa 0.0. Hakuna kitu kikubwa kama shukrani. Nikwambie mtumishi wa Mungu, hakuna kitu kikubwa kama kusema asante. Ibada, kila tunawaambia hivi, ibada ya shukrani ni ibada kubwa mno. Hata mume ndani ya ndoa akikuletea kitu usiposhukuru hawezi kukupa kingine. Na hata alichokupa anatamani akunyang'anye. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Lakini shukrani tunaichukulia sisi ni kitu cha kawaida. Tunaona leo mimi napokuwa natoa hapa nimetoa laki 3 hapa. Hapa tu nimekaa hapa nikuja na laki 3. Huo hapo hata zilibakia hata 20,000 zilizobakia huko. Haleluya Mfalme Zumaridi. Kwa sababu naijua siku ya shukrani, naijua ya kurudisha asante, naijua ilivyo na ukubwa mbele za Mungu. Atukuze Mfalme. Lakini mtu umepewa kitu alafu usirudi kushukuru ile wiki. Atukuze Mfalme. Tena wiki ya kwanza unaanza kuja kushukuru wiki ya kwanza. Unakaa nyumbani umechoka mno. Unakaa nyumbani unashindwa kushukuru wiki ya kwanza. Unategemea vile vitu ambavyo umepokea vinakuwa na usalama gani ndani yako? Vinakuwa na usalama gani ndani yako vitu ambavyo umevipokea na vinatakiwa vije vitoke visaidie wagonjwa wenye shida mbalimbali. Alafu haujaja kusema Mungu asante. Mungu anatamani akunyang'anye ili amwekee amrundikie aliyekuja kushukuru. Alafu anakubakiza hewa, hauna kitu chochote kile. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Jifunzeni kushukuru. Apewe sifa Mfalme. Jifunze kusema nini? Asante mbele za Mungu. Ndio maana imeandikwa kitabu cha Ufunuo usi ngapi? Kwamba shukuru kwa kila kitu. Kila jambo unatakiwa kulishukuru mbele za Mungu. Tuna ibada.
Njoo tushukuru. Tunalindwa. Achana vile vitu vya zamani sasa. Achana vitu vya zamani. Unalala unaamka bila shida. Unapanda bajaji unatembea bila shida. Unapanda aisi unafika bila shida. Unapanda basi bila shida. Unatembea bila shida, unaishi bila magonjwa. Unafikiri nguvu yako wewe? Na wachawi wanakuwinda kila leo, wanakutafuta. Kila leo wachawi wanakuwinda. Kila leo wanawinda kumiminia nguvu zao, wakumiminie matatizo, wakumiminie mapepo, wakumiminie magonjwa, wakumiminie mikosi, wakuvunjie heshima.
Yesu Kristo.
Atukuze mfalme Zumaridi. Sio rahisi. Shukrani ni kitu cha muhimu mbele za Mungu. Ukitaka usimtumikie Mungu vyema, wewe usishukuru tu. Acha kushukuru, kaa utulie, pokea, alafu zile wiki za shukrani ziache zipite. Uone sasa kama kuna mali itabaki ndani yako, wewe utajiona kama una kitu. Tumepokea mwanga, kumbe hauna. Tumepokea jua, si nini? Tumepokea, tunasubiri kwenda kutawala. Unashangaa unafika kwenda kutawala, hautawali. Wale watu wanatawala wanakutawala wewe. Unashinda jinsi ya kwa control, kumbe ile nguvu ya kutawala ulidondosha. Haukuja kurudi kwa Mungu kusema asante. Atukuze mfalme Zumaridi. Eti mtumishi. Mwingine hata hajashukuru anakuja kwamba baba naomba kibali nisafiri. Mimi namwambia nenda. Kwa sababu unajua ibada, wewe unaijua ibada iliyoko. Sasa mimi nikwambie iliweje? Nikwambie iliweje? Ina maana wewe haujui kama unapokea. Haujui kama unapokea. Si unajua kama unapokea? Na unajua ibada ya Jumapili ya nini? Si ya shukrani. Alafu unakuja kuniaga, nikwambie nini? Nenda. Unakuja kuniaga nisemeje mimi sasa? Kwani wewe hujui kama kuna ibada hii inatakiwa ni iwe iwepo na inanihusu? Tena inanihusu kwa kiwango kikubwa, kwa yale Mungu amenitendea, kwa yale ambayo nimeyapokea, nimesota. Baba naomba nisafiri, baba natoka unalia na machozi. Baba sina na nini, baba nisaidie tu. Baba nenda mtumishi, nenda. Nakwambia nenda. Na nimeambia watu wewe nenda. Wameshaenda. Sasa niliwaambia nenda, wana usalama gani katika ulimwengu wa roho? Mimi nakwambia nenda. Kwa sababu huna akili. Umeakimbilia ya mwili. Unashindwa kuja kushukuru ambacho Mungu amekupa. Nakwambia mtumishi wa Mungu, go ahead. Nenda, maana wewe ni mtu mzima, kiroho ni mzima. Hakuna kitu ambacho sitokijua. Unajua umuhimu wa kushukuru tena wiki ya kwanza. Yaani ya kwanza ndi kushukuru, tayari unapepea. Unakuja unakaa Mwanza. Unakuja kuniaga mimi nikwambie nini? Nakwambia nenda kwa sababu akili zako hazimu. Kwa hiyo nenda mtumishi wa Mungu. Tutaonana kwenye kazi yake tunakoelekea. Tutaona, ndio utajua kama ulipokea, ulidondosha au vipi. Utajua mbele ya safari kule. Atukuze mfalme. Heshimu sana ibada ya kushukuru. Heshimu nini? Sana. Shetani unaondoka, shetani anashangilia kwenye ulimwengu wa roho. Anafurahia tena na damu yake akitoa itakubalika kwa sababu wewe una akili. Jifunze na watumishi wa Mungu. Jifunze kushukuru. Heshimu ibada ya shukrani. Tukuze mfalme Zumaridi. Heshimu na bora usitishe mambo yako yote uje kushukuru. Usitishe hata kama kuna jambo gani kwako mbele kubwa. Tafuta tu chochote kile kusudi uje ufanyaje? Uje useme asante. Umepewa kitu cha kukimbia na mataifa. Na mkamilishaji wa agano ameshaingia, yupo duniani. Atukuze mfalme Zumaridi. Jifunze kufanyaje? Kushukuru. Jifunze kushukuru. Usiache kushukuru. Shukuru kwa kila jambo. Sema asante kwa kila nini? Jambo. Tumepokea mwanga. Tumepokea, angalia ile siku ya mwanga hapo ilipokuwa na vurugu mechi. Waona jinsi ambavyo umejazwa. Alafu leo hii unakuja unaaga, naenda nisaidie tu baba. Sasa mimi unanilia mpaka machozi, mimi nikufanyeje sasa? Hata nikikuzuia utapokea shukrani yako, utakubalika. Si utakaa kwa kujikunja. Utakaa kwa kujikunja maana hautapokea chochote, bora uende. Bora uende, nenda mtumishi. Neema tuliyoipata watumishi wa Baba, neema ya ajabu sana. Yesu Kristo Alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu bila mbegu za mwanaume. Yesu Kristo. Tena Yusufu alipoenda kuchumbia kwenda kuoa, alimkuta Mariamu ni mjamzito, akashtuka, akaogopa kumuoa kwa sababu ana mimba. Atamwaje mtu mjamzito mimi? Bikira Mariamu alikuwa bikira, hajawahi kukutana na mwanaume. Unaposikia Bikira Mariamu, alikuwa bikira, hajawahi kukutana na mwanaume yoyote. Yusufu akaenda kuchumbia, akamkuta Mariamu ana mimba bila kushiriki na mwanaume. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Bila kushiriki na nani? Na mwanaume. Alipomkuta ni mjamzito, Moja kwa moja Yusufu alishituka. Inakuwaje mimi nakwenda kumchumbia, kwenda kumwoa mtu ambaye ameshapewa ujauzito? Lakini malaika akamtokea akamwambia, usiwe na shaka, mchumbie huyo, nenda kamuoe, maana mimba hiyo alionayo sio ya kupewa na mtu. Hiyo ni mimba ya uwezo wa Roho Mtakatifu, kapewa na Mungu mwenyewe. Yusufu akakubali baada ya kuambiwa kwamba hajashiriki, huyu ni bikira. Sasa alikuwa bikira lakini akawa mjamzito. Naomba tusome kitabu cha Mathayo mstari mmoja tu. Mathayo 1:18. Naomba Bible, naomba msomaji. Kwa sababu mkiona kina ushindi hapo, unaona Mungu anasema hawana ukoo, unasema hawana ukoo kivipi? Mungu alimwambia hawana ukoo, hawa wote hawana ukoo. Hawana ukoo. Unaweza ukashangaa hawana ukoo kivipi? Wewe nikufundishe kwa Mariamu. Kwa Yesu sasa.
Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 18, nitasoma kwa jina la Mfalme Zumaridi.
Soma kwa jina la mfalme. Unanisikia nyinyi huo? Soma kwa jina la mfalme Zumaridi. Kwa jina langu soma msomaji.
Amina. Mfalme Zumaridi. Kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Haya, sikiza hapo. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu,
Mariamu mama yake na Yesu alipokwenda kuchumbiwa na Yusufu,
kabla hawajakaribiana,
kabla hawajakaribiana, kabla hawajaingiliana, ndio kukaribiana. Labda niongee kabisa, maana nikisema karibiana wewe kuna wengine akili hamwezi kuelewa. Kabla hawajaingiliana kitendo la ndoa, nalipunye gete.
alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Alionekana Mariamu ana mimba ingali ni bikira. Alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Endelea.
Naye Yusufu mumewe alipokuwa ni mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Aliona amuache kwa sababu Yusufu alikuwa ni mtu mwenye haki, yaani alikuwa ni mtakatifu, alikuwa ni mtu mwenye haki mbele za Mungu, yaani mtakatifu asiyetenda zinaa mbele za Mungu. Kwa aliona amuache kwa siri alipogundua ni mjamzito, kwamba huyu ataniaibisha mimi ni mtumishi wa Mungu, halafu ni mtakatifu, sina historia ya uzinzi. Leo nikachumbie mtu ambaye ana mimba, huyu ataniaibisha. Akaona amuache kwa siri bila kumwambia kama nimekuacha, kwa sababu ya kuogopa kama Mariamu ni mjamzito. Amen. Twende.
Alipokuwa akifikiria hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Usihofu kumchukua mkeo na kuishi naye. Hii mimba hajashirikiana na mwanaume yoyote. Baba wewe, Mungu wewe. Hakika. Hii mimba hajashirikiana na mwanaume yoyote, bali ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nenda kamchukue mkeo, wala usimkimbie. Atukuze mfalme Zumaridi.
Amen.
Endelea.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Unaona? Akatabiriwa akiwa bado kwenye tumbo la mama yake. Atazaliwa mwana, naye atafanyaje?
Atazaliwa mwana, naye utamwita jina lake Yesu.
Utamuita jina lake Yesu. Atazaliwa mtoto wa kiume na jina lake muite Yesu, naye atafanyika kuwaokoa mataifa.
Mwana.
Akiwa bado kwenye tumbo. Sasa utashangaa nini kwa ushindi sasa? Kama haji kuokoa mataifa huyu. Utashangaa nini kwa watumishi wa Mungu, kina watoto wa kina Haruni hao? Watoto kina Dani au watoto wao malaika wa anga. Utashangaa nini kina Neema? Ainuliwe mfalme Zumaridi.
Amina.
Atazaa mtoto wa kiume na yeye utamuita jina lake Yesu, naye atakuwa na fimbo ya kuwachunga mataifa. Tumboni. Hiyo ni damu inatabiriwa. Tumboni mtoto kadogo. Mtu akisema mama Ushindi, kaushindi kanaongea, kaushindi kanasafiri hivi, kaushindi kaenda, unaona kama hivi unashangaa. Sasa angalia huku. Utazaa mwanaume, mtoto wa kiume, jina lake utamwita Yesu, na yeye atachunga mataifa. Ni mtoto wa uwezo wa Roho, hana ukoo. Hana nini? Maana hajapandikizwa na mbegu za kiume. Yule sasa huyo Yesu hana ukoo. Ni mtoto wa maajabu, ni mtoto mwenye utukufu, ni mtoto mwenye nguvu, ni mtoto mwenye mamlaka. Hana ukoo. Atukuze mfalme Zumaridi.
Amen. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli.
Huu ni ujumbe tena unabii ulionekana kabla hajapata mimba. Kabla Yesu hajapata mimba ulitokea ujumbe unabii kwa manabii kwamba tazama. Hebu soma. Anzia mwanzo.
Tazama, tazama, bikira atachukua mimba.
Bikira atachukua mimba. Hiyo ni unabii ambao ulitabiriwa kabla hajabeba mimba Mariamu, kwamba tazama bikira. Hivi si unajua maana bikira?
Amina.
Bikira si mtu ambaye hajafanya kile jambo.
Amina.
Sasa unaona hapa. Sasa tazama bikira atachukua mimba. Alafu
Naye atazaa mwana,
naye atamzaa mwana,
nao watamwita jina lake Imanueli,
nao watamuita mtoto huyo jina lake Emanueli.
yaani Mungu pamoja na.
Yaani atakuwa Mungu pamoja na wanadamu. Huo ni unabii. Kwa hiyo alipopokea ujauzito sasa, Yusufu akampenda Mariamu. Kumbe Mariamu kabeba kiumbe cha ajabu wapi? Tumboni, bila kushiriki tendo la ndoa. Yaani hapo na kusababisha hapo kusudi hapo usishangae. Atukuze mfalme Zumaridi.
Amina.
Akapokea mimba kwa kutabiriwa. Alianza akatabiriwa kwamba Bikira Maria atapokea mimba naye atamzaa mwana wa Mungu atakayechunga mataifa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu bila kushiriki tendo la ndoa. Kweli Yesu Kristo kweli Mariamu akabeba ile mimba. Alipobeba ile mimba, kabla Yusufu hajajua, akaenda kuchumia katika familia ya kwao Mariamu. Alipoenda kuchumia, akakuta Mariamu tayari kuna mbegu zimeshaingizwa na Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haya, Yesu akachunga mataifa. Na alianza kazi akiwa na miaka 12 tu. Yeye alianza kazi akiwa 12, Yesu akaanza kukimbia na mataifa. Akaanza kukimbia na kushangaliwa akiwa na miaka 12. Lakini alitabiriwa mali mama yake atabeba. Kama bibi Ushindi huyu alipotaka kunitoa, alitabiriwa usitoe mtoto. Huyo mtoto atakuja kusaidia huyo. Hiyo mimba acha. Hutazaa mtu mkubwa atakaye kusaidia wewe, huyo usitoe. Alitabiriwa. Na utazaa wa kike na jina lake mwite jina langu Rebeka. Umeona mama? Bibi Ushindi alikung'ang'ania kutoa mimba. Rafiki yake akavaliwa na roho. Akamzuia, acha. Kama umejaribu kama mara tatu mimba itoke. Huyo ni mtu mkubwa atakaye kuja kukusaidia. Usitoe, acha. Na utazaa mtoto wa kike na jina lake ataitwa Rebeka, mwite jina langu mimi, na ndio atakayekuwa mkombozi wako. Rafiki yake kaka Mungu akaingia kwa rafiki yake akatoa utabiri kwa huyu, akanizaa wa kike kweli. Na leo kweli mimi ndio mkombozi wake na pia mkombozi wa dunia yote.
Amen.
Umeona? Kwa hiyo utendaji wa Mungu wa watoto wadogo sio kama naanzia kina Ushindi. Hata kina Yesu walifanyiwa hayo, hata kina Isaya walianza kutabiriwa akiwa bado matumboni. Kwa hiyo Ushindi na wote jopo nzima watoto 7 wametabiriwa kwa habari ya kutimiza agano la Mungu, kulikamilisha. Hawa atukuze mfalme Zumaridi. Kwa huu ni utendaji wa Mungu. Hawa watoto wamekuja kulitimiliza agano la Mungu, na wao wamekuwa ni watoto wa maajabu, na ndio maana leo wanafanya mambo makubwa katika ulimwengu wa roho. Walitabiriwa kabla hajatungwa mimba zao. Ndio maana jana Mungu alianza kumuona katika ulimwengu wa roho, anamuonyesha mtoto. Na wakati huo tayari yule mtoto tumboni ameshakufa, lakini akapewa mtoto akaanza kucheza naye, akaambia mtoto utampata sio huyo, huyo ameshakufa, yupo mwingine ambaye anakuja ambaye ndio wa kwako. Sema ndio na mfalme Sulemani. Mtoto akampata ndani ya mwaka mzima ulipita, mimba ilivyotoka akakaa mwaka mzima, akampata huyu. Wakati wa kupata mtoto umefika, twende tukachukue kizazi chako. Kikafuata kizazi, kikatakaswa, mwezi wa sita, na mwezi wa sita walipochukua tu kizazi na mimba. Haya, Mungu anamwambia mtoto hana ukoo. Hana ukoo. Ana ukoo wa Mungu. Ndio kama Yesu sasa. Ana ukoo wa Mungu. Na ndio maana mwanadamu na uchawi wake hawezi kugusa hapa, kwa maana hana ukoo na binadamu. Ni mali ya Mungu hii. Atukuze ufalme wa Yesu. Haya ni maajabu yalikuweko na leo tunaanza kuyashuhudia. Sasa ina maana sasa, ina maana za nini? Achana, ina maana hapa. Weka tiki kila kitu unachoambiwa kwa sema asante Zumaridi. Sema mimi na mfalme Zumaridi. Sema mimi na mwana mfalme Zumaridi. Wamebeba makubwa. Huyu ndio mwalimu wao. Wewe mtoto gani anahama kwenye tumbo la mzazi?
Nasema kama ni kiumbe cha hicho ni kawaida, kama sio ni kiumbe cha ajabu ambacho Mungu amekienda kwa aina ya ajabu. Leo kimo kwenye tumbo lake, leo kimo kwenye tumbo langu. Leo kinatolewa kabisa. Sasa hayo yote si ni maajabu? Kwa hao watoto ni watoto ambao wamekuja kukamilisha kazi ya Mungu. Sema haleluya. Ni watoto wa kutabiriwa toka matumboni. Mpaka wametoka kibinadamu, wanakuja kulifunga agano. Sema mimi naona mfalme Zumaridi. Kama Yesu aliingizwa kwa uwezo wa Roho. Hata hao wameingizwa kwa uwezo wa nini? Kwa Roho. Kwa uwezo wa Roho. Ina maana kibinadamu Diana alikuwa hamna kitu. Ilikuwa hamna kitu. Huyu sasa amefungua milango sasa. Sasa atazaa Mungu. Tena mume wake angekuwepo, Diana na miezi mitatu, pigwa nyingine mimba. Ana miezi miwili Diana sasa hivi inapoenda hivi. Mimi sijui kama Daudi na usalama. Anaweza kana anaenda mume wake anachukua kwenda kazi, anaacha mimba nyingine huko tumboni. Sayaba! Sayaba! Sasa anaweza akazaa kwa uhuru, maana huyo ameshavunja maagano yote. Maagano yote ndio amefungwa juu asizee huyu. Huyu amekuja kuyapangua yote. Amekuja kupangua. Ndio maana huyu sasa hivi atazaa, mtaona tu. Zitaingia mimba mpaka utasema baba alisema. Sema mimi na mfalme. Kwa haya mambo yote sio kwamba yanazuka. Yalikuwepo na sasa yanaendelea kuwepo. Sema haya ni makubwa zaidi. Mtoto kwamba tumboni na amebe tumbo la Zumaridi, anachezea huku, anarukia huku. Tumbo linajaa kwa mfalme Zumaridi. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Kwa mama mtoto anapotea. Anahamia kwa mfalme Zumaridi. Akiona anga linachafuka tu, anahamia huku. Akiona maadui wameomba mzidi, anakuja kwenye ulinzi. Anadumbuka tumbo la mfalme ulinzi. Anakuwa salama mpaka amezaliwa kwa kuhamishwa hamishwa. Hamishwa hamishwa kwa sababu ya vile vita alivyokuwa navyo. Mpaka amezaliwa salama, ametoka salama na ni mzima na anakuwa zaidi ya mboga. Say amen, hallelujah. Say amen, hallelujah. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mtoto wa Haruni huyo, Mungu ndiye alimpa akiwa kule. Ilikuwa ni sherehe ya mwezi wa 10, ilikuwa ni mwezi wa 12, si sherehe ya mwezi wa ngapi? Sio wa 10. Akawa amelala kule, Mungu Baba akamtokea kwa umbo la nyama nyama. Huyu mtoto wa nani huyu? Penina. Pokea! Pokea jalo yako. Pokea! Mungu Baba kwa umbo la nyama mara tatu. Akapewa usingizini na Mungu Baba. Lakini wengine wanashiriki tendo na wanapata. Huyo sio kushiriki. Huyo alitokewa akapewa. Kakatokea hapo. Kakiume. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Ahimidiwe baba yangu Mungu chini. Kwa haya mambo ni makubwa sana watumishi wa Baba. Hatuna budi kushukuru. Haya, wamekuja kulikamilisha agano ndani ya mwaka huu. Watumishi, tumekula kokoto miaka mingapi? Tumetukanwa miaka mingapi? Tumeambiwa matapeli miaka mingapi? Tumeziakiwa huku na kule miaka mingapi? Leo mnaambiwa watoto wamekuja kufunga agano, watoto ni hawa hapa. Angalia yale maelekezo aliyokuwa anapewa Diana na Mungu Baba kwa habari ya huyu mtoto. Na maelekezo yametimia.
Nina amani ya ajabu, nina furaha kubwa mno kwa sababu nimeteseka miaka mingi. Akiinuliwa huyu anakuwa vikwazo, akiinuliwa huyu anakuwa vikwazo, zote ni binadamu. Mara hivi mara hivi, kimueleza hataki kuelewa. Mara hivi sasa hivi mimi ushindi nitamueleza nini akitaka kunielewa? Hata niambia nataka kusafiri mzuie, atakubali. Kwanza Nikimwambia wewe tulia, anatulia, ananisikia. Hawezi kufanya chochote. Huyu akileta ngumu atanyoshwa na huyu hapa. Atanyoshwa. Atanyoshwa tu, atanyooka, atarudi kwenye mstari, kwenye line. Mwenyewe atarudishwa na haka haka. Atamnyoosha. Huyu hapa akiongea neno baba kanalia kabisa. Hataki kusikia vitu vya ovyo ovyo mtoto. Analia. Akiongea vitu vizuri vya utukufu wa Mungu anakenua kila wakati. Napiga stori za ujinga uone sasa. Huyu huyu anamnyoosha. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Kwa tumepewa mtoto wa maajabu. Ayaangalia Mungu akampa jina Ushindi. Hiyo jina Ushindi si baba, ndio maana tumeshinda sasa. Akapewa jina la Mungu Baba mwenyewe kwamba ataitwa nani? Ushindi. Ndio maana tumeshinda. Sema amina maana mfalme Zumaridi. Wewe tuwe na amani muda wote. Tunza karama yako, tunza karama yako, tunza. Hakuna longolongo hapa. Miaka 17 huna mtoto. Leo unakuja unapata mtoto. Dalili zote ambazo zinakupata za kutoa mtoto zote zinakupata, lakini mtoto hatoki. Zote zote zinakuja zile kasoro kuvimba tu. Dalili zote alizokuwa anazipata, viashiria vya mtoto kutoka, alikuwa vitu vyote anavipata. Tulikuwa tulali usiku. Lakini kwa sababu Mungu akamwambia wewe, nimeshasema mtoto lazima umzae. Utapitia, lakini lazima umzae, maana amebeba vitu vyangu. Lazima afikishe vitu vyangu huyu. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Hakuna jambo ambalo Mungu amelikusudia kwa mwanadamu halafu lisitimie. Haraka haraka waga haina baraka. Huyu amekaa miaka 17, mwanae yule anahangaikia uzazi. Miaka 17 anahangaikia uzazi. Amekuja kupata sasa hivi. Ila hebu niambie, miaka 17 huyo mtoto kama ni kuwahi kuzaa ameshazaa? Apewe sifa mtawala. Sasa hiyo binti angewahi kuzaa, si angezaa? Ndio binti yake ambaye ndio dada yake na huyu. Hakuna jambo ambalo Mungu analishindwa. Ila wanadamu huwa tuna haraka zetu sisi. Mungu anajitukuza lini? Mungu anajitukuza lini? Hata Mungu si ni muongo. Mungu anajitukuza lini? Anajitukuza kwa ajili yako wewe au anajitukuza kwa ajili yake dunia imjue? Eti? Anajitukuza wewe kwa ajili yako ubarikiwe wewe, uishi maisha ya kifahari wewe, au anajitukuza aukomboe ulimwengu mjue yeye? Sasa mwenye hasara ni nani? Ni yeye asipojitukuza. Mwenye hasara ni yeye au mwenye hasara ni wewe? Sasa wewe inakuwasha nini? Tafakari hapo, wewe kinakuwasha nini? Maana mwenye hasara ni yeye, na anajitukuza kwa ajili ya yeye, dunia imtambue, watu warudi kwake wamwabudu, dunia yote ishuke kwake imtambue Mungu wa kweli. Hajitukuzi kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo lazima afanye. Ni lazima afanye, lakini anafanya kwa mipangilio yake, sio kwa mipangilio yako wewe. Amen. Na mipangilio yake sasa ndiyo hii aliyokuwa ameipangilia ya mwishoni ambayo tukujua ndiyo hii, kwamba wale watu hawezi kutoka bila nguvu kuwekwa ndani ya watoto wasiokuwa na dhambi, wasiokuwa na majungu, wasiokuwa na masengenyo.
Sio kuwa na wivu wa karama. Wakikutana katika ulimwengu wa roho wanapendana kama nyinyi wote. Wakimaliza kazi wanaingia kwenye miili yao kwa watoto wadogo. Sema bila mwana mfalme Zumaridi. Kaweka nguvu yake, mamlaka yake, watoto ambao hawajui hata kuongea. Ba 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 ba, kina Steve. Ba ba, hata hawajui kuongea. Kakaa humo. Sasa saa ngapi hawa watachafua karama? Saa ngapi hawa kina Steve watachafua karama? Lakini sisi, sema amina wana mfalme Zumaridi. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Weka hapo sawa. Tayari wameshazaliwa hawa. Na nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yao kufanyia habari ya kuwafunua hawa imezinduliwa siku ya Jumapili hapa. Atukuzwe Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Tayari imezinduliwa na leo tuko mwezi wa 5 huu hapa. Tumeshafika wa 5 huu. Huu umeshafika tu wa 5. Mwezi wa sasa tunagawa mwezi, tunagawa mwaka. Na Bwana amesema kwamba mwaka huu hauishi. Sasa sisi tunaangalia matamko yake. Maana kama alituambia atazaliwa, amezaliwa. Vitu vyote vimeshakombolewa alivyokuwa akimteka shetani. Dunia mpya ameishusha, tayari ipo kwetu. Kombe ameiteremsha, kiti cha utawala kimeshushwa, kitabu cha matendo kiko humu ndani, sehemu ya mbinguni iko humu, mbinguni pamefungwa. Sema amen. Mbinguni pamefanyaje? Mbingu imefungwa kile chumba alichokuwa na kazi Zumaridi wa mbinguni ya kujazwa nguvu, tayari kimeshafungwa kile chumba, ameshushwa, ameunganishwa humu kwa habari ya utendaji wa kazi duniani kwa mujibu wake Mungu na maelekezo yake aliyokuwa anatoa kwa mtumishi wa Mungu duniani. Mtoto huyu hapa, mwingine yule kule, mwingine yule kule, watoto 7. Sasa imebaki nini? Mwaka huu naingia msituni. Say amen. Say amen. Ni kama vile tunaota. Si kama tunaota. Yaani umefika kimchezo kama unaota, kama ndoto, kama hivi ni kweli. Hii baba anaongea kweli kabla muona huyu. Kumfunua Steve ni jambo dogo mno kwa sababu yupo. Hii hapa zilikuwa ngoma nzito huyu. Huyu ni ngoma nzito kuliko wale waliokaa pale. Huyu. Dunia yote ilikuwa inamtaka huyu asitoke. Vita zote ambazo zilizokuwa zinapambanwa katika ulimwengu wa roho, ulikuwa unasimulia na ulikuwa unashuhudia mashuhuda hapa. Jua mtoto. Mimi machoni iliyoingizwa tayari wachewe wakajua kuna kiumbe kimeingia duniani. Ukawaka dunia nzima ikawaka mwanga. Wakaanza kukifuatilia kukitoa. Kifuatilia kukitoa. Sasa paka huyu kuja kuzaliwa ile vita tumepambana. Paka akatoka na vitu vya samaki tukavipokea. Sasa ile kumtoa tu Steve pa. Hiyo ni jambo dogo mno. Kubwa lilikuwa ni hili hapa. Maana huyu ndo ameleta vile vitu vyote vya kuja kukamilisha nini agano. Kaleta huyu. Kaleta kiti, kaleta sanduku, kaleta mwanga, kaleta nini, kaleta vitu vyote alivyokuwa vibeba shetani. Kaleta. Sasa unafikiri jambo dogo lile kweli dogo, kubwa ni hili hapa. Yesu naamka tunakuta unaamka tu tunakuta hapo mtumishi. Anakusaidia tukute mfalme zaidi amina. Kubwa huyu ambaye aliyekuwa amebeba mamlaka ndio ilikuwa ni jambo kubwa. Aliyebeba mamlaka, mtoto aliyebeba mamlaka ya kwenda kukamilisha agano. Kama amefika huyo, kafikisha kila kitu huyo kafika. Na mpaka sasa huyo hapa na ni mzima afya njema, kumtoa kanisa ni jambo dogo. Amina ile watumishi wa Baba. Jambo dogo mno hilo. Niamini mimi leo kwambia hapa. Ukiniamini mimi Hakika utaenda utavuna mema ya nchi. Usiponiamini mimi, basi jambo kubwa limefanyika, limemaliza. Kazi ya uzao wa kwanza sasa hizi imeisha. Naomba unielewe, kazi ya uzao wa kwanza imeisha. Sema amina haleluya. Sema amina haleluya. Sasa hivi tunasubiria tu Mungu afanye hivi. Kwa hiyo tunasubiria DNA zao, tuwe tunakula, tunashiba, tunanenepa kwa gharama zao. Watoto wetu wanasoma shule za gharama, wanalipa wao. Wao tunasubiria. Sema amina haleluya. Amina haleluya. Amina haleluya. Mvumilivu mchumia juani, mchumia juani, aliyevumilia mpaka leo atakula matunda.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.